Yes, ni baadhi ya wadau ambao wamefika siku ya Rayna Giving Back Party ambayo inafanyika siku ya leo. Ni party ambayo kiuhalisia imebeba watu wengi sana, lakini pia ni party ambayo pengine inaenda kutupa burudani ambayo pengine haijawahi kutokea. Mabrother kama brother.
Hey, brother.
Inakuaje mzee?
Fresh.
Shwari.
Fiti.
Harakati.
Uhakika.
Hivi ukisikia mwanamke anapambana sana kwenye muziki, unatafsiri nini kwenye kichwa chako?
I say kwa sababu hawa wenzetu kidogo hata jamii mara ya kwanza ilikuwa inachukulia kawaida katika masuala kama ya entertainment, lakini kwa sasa hivi tunaona wanawake wengi sana ambao wanakuwa wanajipambania wenyewe sasa kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nikimwona mwanamke anapambana kwenye muziki siwezi kumshangaa, na kama na support yangu lazima nitampatia, kwa sababu najua thamani yao ya.
Sasa hivi ni muda umeenda sana brother. Umekuja na umejitoa. Unategemea nini hasa kutoka kwa Rayna siku ya leo?
Of course kutoka Rayna mimi nategemea vitu fulani massive, vitu fulani big. Kutokana na ukubwa wake binafsi. Mimi naamini ni Mnyamwezi. Tutapata vitu vikali sana. Yeah, sure.
Nikaa kama mnaswaga zinafanana. Sijui kwa majina tupate kidogo kwetu tuweze kufahamu.
Yeah, wananiita Plus One aka au Montenegro, yote majina yangu yeah.
Kizungu sana. Brother Udi.
I'm going by the name Shark Boy, the Great Poacher. Yes.
Okay.
Yeah.
Yes. Mziki umekuwa ni biashara kwa sasa hivi na wasanii wengi wanafanya mziki kama biashara. Nyinyi kama vijana mnatamani Rayna, yani kwa maono yenu mnadhani mziki wake testi gani ambayo pengine inawafikia watu au wasikilizaji hasa? Namaanisha kwamba mziki wake mnahisi ni mziki wa aina gani?
Mimi nachojua Rayna anaweza kuswitch, anaweza kumweka hapa akafiti hapa akafiti. Of course yeye ni type yake ni Bongo Flava inamkaa sana na ndio kitu ambacho naona mashabiki wengi wanakipokea kwa ukubwa. Kila siku naona kabisa mapokeo yake yazidi kuongezeka. Kwa hilo mimi nampongeza sana, anafanya kwa ukubwa sana.
Hivi mnaimba pia?
Yeah, sure.
Hivi mnafanya mziki?
Yeah, na tuna project naye pia.
Okay.
Yeah, sure.
Brother pia unaimba?
Ndio.
Okay. Una project naye pia?
Ndio maana nitachangia hapo kwenye swala la muziki anaofanya Rayna, ni amebase sana kwenye swala kwenye muziki wa mapenzi sana, lakini tunaitwa Flavors ndio, lakini sisi hapa ni tunafanya hip hop, lakini tume match na tumefanya ngoma moja kubwa sana yeah.
Maanake tutarajie pia kuwa stage moja siku ya leo, mtu tatu ndani ya stage moja.
Ndio.
Na tunaizindua hapa leo. Yeah, sure. Itakuwa ni mojawapo ya ngoma ambayo itatambulishwa hapa, yeah, sure, itakuwa official.
Yeye ameshaanza kuandaa party kama hizi ambazo pengine ni giving back, though kuna majina tofauti tofauti ya party ambayo waga yanatamkwa. Nyie pia mna plani yoyote ya kuandaa party yoyote labda kwa ajili ya shukrani ya namna yoyote, labda nusu mwaka, kumaliza mwaka, robo mwaka, labda kwa namna yoyote?
Yeah, of course, yeah, mipango kazi ipo, strategies zipo, guys, tunazi arrange. Tunaambia hata tunatuangalia hapa kwamba wajue sisi tunaitwa Chapter Crew, kama tulivyojitambulisha Chapter Crew, sisi ni kundi.
Chapter. Okay.
Yeah, lakini kwa moja moja kama tulivyojitambulisha awali, lakini wategemee kwamba tuna mambo makubwa sana tumearrange huu mwaka. Tushasema hapa, tushafanya interviews kibao kwamba huu mwaka utakuwa ni mambo makubwa sana na tumeanza kama hivi. Yeah, tumeanza kwa wategemee vitu vikubwa sana. Yeah, sure.
Makundi mengi Chapter Cool huwa yanaharibika. Unahisi upande wenu kitu gani ambacho, mzizi gani ambao utawafanya jinsi nyie muendelee kuwepo siku zote?
Kwa sababu kwa sisi hapa sawa, ni kweli makundi mengi yanavunjika, lakini sisi mpaka sasa hivi sisi hapa tuna takriban miaka 3 ambayo tumeanza kufanya muziki serious, lakini hatujawahi kupata migongano ipo katika kundi, lakini tunajua jinsi ya kumanage. Kila mtu anakuwa anajitambua kwamba yeye ni nani katika kundi. Hiyo mimi ni nguzo kubwa sana ya kufanya kundi lisigawanyike. Kila mtu ajue ana mchango gani katika kundi.
Nyimbo yenu kubwa ambayo kama kundi mlifanya ikaenda, mauzo yake yalikuwaje, na ama mapokeo tu kiujumla au manufaa yake mliyaonaje?
Kwanza nipende kuitambulisha ile ngoma inaitwa The City. Ile ngoma si ilipendwa sana, watu waliipokea, ilikuwa ni trap type. Watu walipokea, ilikuwa ni noma sana, mji mzima ulisimama. Tunashukuru Mungu mpaka leo tumesimama mule mule. Tunajaribu kuwapa ladha wanachokitaka, basi tunaangalia upepo wa mashabiki. Tukiona hapa wanapokea sana tunakanyagia hapo hapo. Yeah, sure.
Bwana Chapter Cool tunawaombea na tunategemea sana kwenye hii industry kwa ujumla.
Tunashukuru sana.
Inshallah tuko pamoja.
Sawa.
Okay, tunashukuru sana. Mtazamaji, ni Rayna Giving Back ambayo imefanyika siku ya leo.